Nabi huyu ndiye MB33. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amemwangalia Bernard Morrison almaarufu kama MB33 na kusema huyu wa sasa ndiye anayemjua kutokana na kurejea kwenye kiwango chake tofauti na alivyojiunga kwenye maandalizi ya msimu mpya alipokuwa hana utimamu wa kimwili. Nabi alisema wiki kadhaa nyuma Morrison alionekana kuwa hovyo licha ya kumwandalia programu maalum ya kujiweka fiti, lakini kwa sasa anavyomuona mazoezini na hata kwenye mechi za kirafiki anaonekana ameiva tayari kuleta balaa uwanjani dhidi ya wapinzani wa Yanga. Kocha huyo alisema baada ya kumwona Morrison katika kiwango anachokitaka, alimpangia programu maalum ya kufanya mazoezi ya nguvu akiwa chini ya kocha wa viungo Helmi Goldich, ambayo sasa imeonekana kuwa na faida kwake. Na nukuu alichokizungumza, alivyo Morrison wakati huu ni tofauti na awali alipojiunga na kikosi. Programu maalum ya mazoezi imemsaidia na kuongeza utimamu wa mwili wake katika kushindana, ingawa hajafika pale ninapopahitaji kumuona, alisema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, naamini Morrison akiwa fiti asilimia kubwa, kwanza atacheza mechi mfululizo akiwa katika kiwango cha juu tofauti na michezo mitatu ya kimashindano aliyocheza hadi sasa ndani ya kikosi chetu. Miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri katika kikosi chetu, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika kikosi chetu kwa sasa Morrison ni mmojawapo. Amefunga bao moja na kutoa pasi ya mwisho moja. Amehusika kwenye mabao mawili muhimu yaliyochangia kutupa pointi 6 ligi kuu, tena michezo migumu ya ugenini. Kama akifika katika utimamu wa mwili na kuwa fiti kama ninavyohitaji kutoka kwake, atakuwa kwenye kiwango bora zaidi ya misimu yote mitatu aliyocheza soka hapa nchini, alisema Nasreddine Nabi. Nabi pia alisema Morrison ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga na muda mwingine kufunga mabao aina mbalimbali, na uwepo wake uwanjani muda mwingi unawapa wakati mgumu wapinzani. Nabi alisema ikitokea kuna nafasi nyingine mashindano kusimama kama ilivyo kwenye wiki mbili hizi, atakuwa ametengeneza ratiba nyingine ya kumwandaa Morrison kama alivyofanya wakati huu. Na nukuu alichokizungumza, tunahitaji kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na yale ya ndani. Uwezo wa wachezaji kama Morrison tena akiwa fiti itakuwa na faida kwetu kufikia malengo hayo tuliyojipangia, alisema Nasreddine Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni rahisi kabisa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo. Simba tupo tayari kuwavaa Big Bullets zikiwa zimebaki siku 6 tu kabla ya kuanza kibarua chao katika ligi ya mabingwa Afrika watakapovaana na Nyasa Big Bullets ya Malawi. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa sasa wamekamilisha zaidi ya 90% ya maandalizi yao na wapo tayari kuwavaa wapinzani wao hawa Malawi. Timu hiyo ilirejea nchini Alhamisi wakitokea Sudan, ambapo walienda kushiriki michuano maalum ambayo walialikwa na Al Hilal, ambayo ilikuwa ni ya kujiandaa na ligi ya mabingwa Afrika. Katika michuano hiyo Simba ilicheza mechi mbili, wakishinda moja dhidi ya Asante Kotoko kwa mabao 4-2 na kupoteza mbele ya Al Hilal kwa bao 1-0. Simba katika ligi ya mabingwa wataanzia hatua ya awali ambapo amepangwa kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullets wakianzia ugenini Septemba 10 mwaka huu na kurudiana Septemba 17 mwaka huu. Akizungumza na Champion, mwenyekiti wa Simba Mortaz Mangungu alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, ulikuwa wakati wa mafanikio makubwa sana kama kikosi kupata michezo hii ya kujipima nguvu kabla ya michezo yetu ya ligi ya mabingwa Afrika. Tumejifunza mengi kupitia ushiriki wetu wa mashindano haya, na katika yale mapungufu tuliyokuwa nayo ni kazi ya benchi la ufundi kufanyia kazi, lakini kwa jumla naweza kusema tumekamilisha asilimia zaidi ya 90 ya maandalizi yetu, alisema Mortaz Mangungu. Nikusihi mtazamaji wa YouTube chaneli hii, kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi kabisa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Nabi atibua mitego kambi ya Azam FC.
Wakati zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya dabi ya Dar es Salaam ipigwe, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameshtukia mitego ya wapinzani wao Azam FC na kuifiatua. Dabi hiyo ya Dar es Salaam inatarajiwa kuwakutanisha Yanga dhidi ya Azam FC inayotarajiwa kupigwa Septemba 6 mwaka huu kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hizo mbili hivi sasa zipo kambini, Yanga ikiwa kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, huku Azam wenyewe akijificha Azam Complex Chamazi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion, Nabi anatumia muda na akili nyingi kuiandaa timu yake ili ipate matokeo mazuri mara watakapovaana. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo tayari amezipata mbinu zinazofanywa na wapinzani wake huko kambini, ambazo ni kutumia kujaza viungo wengi kwa lengo la kutawala safu ya kiungo katika mchezo huo. Aliongeza kuwa baada ya kufanya umafia huo na kugundua mipango hiyo, haraka ameanza kukiboresha kikosi chake kwa kukifanyia maboresho safu ya kiungo inayoongozwa na Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Salum Abubakar almaarufu kama Shwaboy na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ushindi. Na nukuu alichokizungumza. Kwa muda mrefu Nabi amekuwa akifuatilia kwa karibu Azam na kikubwa anataka kupata ushindi ili aendelee na rekodi yake ya msimu uliopita ya kutokufungwa. Hivyo alianza kuifuatilia tangu timu hiyo ilipokwenda Zanzibar kucheza mchezo wa kirafiki, na haikutosha akawaomba viongozi wamtafutie video mbili za michezo yao ya ligi ambayo ameicheza, na uzuri ni kwamba amezipata na kuzitazama. Haikutosha, sasa amemtuma shushushu mmoja kwa ajili ya kwenda kufuatilia mazoezi ya Azam na kugundua mipango yao ya kutumia viungo wengi katika safu ya kiungo kwa lengo la kutaka kutudhibiti kutokana na ubora wetu uliokuwepo katikati. Hivyo kocha ameliona hilo na haraka amebadili mbinu za uchezaji za kushambulia kutokea pembeni, alisema Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa kimichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.